Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 6 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Jitu. Mtunzi akiwa ni Bahati Mwamba, anapatikana kwa nambari ya simu 0658564341. Na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za simu 0743217523. Katika mitandao ya kijamii pia tunapatikana YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano, napatikana kupitia nambari ya simu 0757567253. Barua ilisomeka hivi: Kwako mume wangu mpendwa, mume ambaye hukuijua thamani ya ndoa wala familia. Mume wangu, kipi sijasikia kutoka kwako, ama kipi sijasikia kutoka kwa watu, huku wengi wakiniita mjinga. Nilibatizwa kila jina kwa sababu yako mume wangu. Umesahau wewe ndiye ulikuwa mwanaume wa kwanza kuniona nilivyo. Ukakivunja kikombe changu huku ukichelea na mimi ukiniacha maumivu. Hatimaye mume wangu ukanizoesha mchezo huo. Ombeni mume wangu. Umesahau jinsi nilivyokuibia mahindi ya kuchemsha kila siku na kukuletea shuleni ili upate shibe usome vyema, kwa kuwa kwenu palikuwa mbali na shule. Mapenzi yetu yalikuwa ya wizi ingali tu wadogo, hadi tukakuwa na kuhitimu wote sekondari pale Bumangi wilayani Butiama. Kwa kukupenda sana nikaiba ndama na ng'ombe mmoja malishoni ili uende shule baada ya mimi kufeli. Mume wangu, tuseme mume wa dunia, ambaye ulinifanya nisielewane na wazazi wangu kwa kuwa niliwakataa wachumba wengi. Nilikungojea uhitimu ili tuoane, ahadi ambayo hukuitimiza. Badala yake, baada ya wewe kufeli kidato cha 6 ukaja kunilaghai, tukatorokea jijini Dar es Salaam. Ukanidanganya huko eti kuna maisha mazuri. Sikulaumu wewe, maana ujinga ni wangu, kwa kuwa niliusikiliza zaidi moyo kuliko akili yangu. Nakiri nilikupenda mume wangu, hata leo naamua kujiua na kufa ingali bado nakupenda mume wangu usiye wa ndoa halali. Tulipofika jijini Dar es Salaam hatukuwa na pa kufikia wala pesa ya kula, hata nauli kutoka Musoma hadi Mwanza hatukuwa nayo. Tulivaa mavazi ya wanafunzi tukafika salama kwa kupanda gari bule. Kutoka Mwanza hadi Dar ulitumia akili ya kudandia gusi, tukiwa hatuna chakula wala maji. Safari iliyotuchukua wiki na siku kadhaa, huku vile viazi nilivyobeba vikituishia njiani. Hatukuwa na maji, nawe ukazimia kwa kiu. Kumbuka nilivyohangaika kujikamua mkojo wangu, mkojo wangu ukaunywa. Hatimaye tukafika salama kwenye lile jiji la mataa. Naye andika haya ili ukumbuke na ujue wapi tumetoka wewe mwanaume. Unakumbuka tulijihifadhi stendi ya mabasi hadi asubuhi na baadaye ukaniomba tutumie akili. Akili ambayo iliupasua moyo wangu, lakini nilifanya kwa kuwa ulinilazimisha. Eti nikajiuze tupate pesa ya kula. Nikafanya yote huku ukifurahia mafanikio ya ukahaba wangu. Tukapanga chumba Magomeni. Maisha yakawa magumu upya, nawe ukapata rafiki mpya. Akakushauri mvamie maduka ya watu, huku mkinitumia mimi kama chambo cha kuingilia maduka kwa Wahindi. Nilipokataa ulinipiga, hatimaye nikawa mtumwa wenu na kufanya kila mtakalo. Nilivuka mipaka na mkanitaka nilale na meneja wa hoteli fulani ili mpate kuiba vizuri. Ningelikataa vipi wakati mlinitishia kuniua? Namshukuru Mungu uliacha wizi na ukaniomba msamaha, huku tukiwa tayari ni matajiri wapya. Nilivyopata mimba ikawa furaha ndani ya nyumba. Nikajifungua salama salmini mtoto wa kike. Tukalea huku pesa ikiongezeka. Mara ukaanza tabia ya ulevi huku ukinipiga kila urudipo. Mazoea hujenga tabia, ukaniletea wanawake ndani huku ukifunga vyumba vyote, nami ukanilaza chini na mwanangu, tena ukiwa umemwaga ndoo kadhaa za maji chini. Ulinitukana kila tusi huku ukinicheka na vimada wako. Uliona hautoshi, ukaamua kuniingilia kinyume na maumbile, tena mbele ya mwanangu, huku ukiwa unanidhihaki kwa maneno eti nimechoka, mara matiti hayasimami hadi nipige deki. Mume wangu, Umetekwa na dijitali mume wangu. Eti nimebaki makombo. Umesahau kabisa kuwa wewe ndiye chanzo. Huku mlaji mkubwa ni wewe hadi nimebaki makombo. Naomba uniombee msamaha kwa wazazi wangu, maana sikuwasikiliza kabla na labda yasingenifika haya. Nimeamua kujiua baada ya mwanangu kuniuliza kwa nini huwa nafanya hadharani. Kwa nini huwa mnanichangia na rafiki zako mbele yake? Aibu hii mume wangu. Wasamalia nitunzieni mwanangu. Sikutaka kuwe anikute na aibu hii. Barua hiyo iliishia hapo. Huyu mwanamke sijui alipitia maumivu gani wakati wote huo. Sijui alijiua kwa kutumia kitu gani jamani. Do. Charles Gato aliwaza huku akianza kusoma ukurasa wa maoni kutoka kwa watu waliokuwa wanasoma barua ile. Wengi walionekana kuumizwa na yale aliyoyapitia. Wengine wakaenda mbali na kutaka aliyefanya vile ashughulikiwe kama bado yuko hai. Kiukweli inaumiza sana. Huyo jamaa inaonekana hakumpenda huyo mwanamke bali alikuwa anamtumia kwa manufaa yake. Gato aliendelea kuwaza huku akiperuzi maoni kwenye tovuti yake. Habari iliyokuwa imechapishwa kwenye ukurasa wa Gato ikaanza kuchukua sura mpya baada ya watu kujitokeza na kudai wanamfahamu huyo mwanamke. Wengine walieleza namna alivyotoroka kijijini kwao na hakuwahi kurejea tena na hawakuwahi kujua kama alijiua. Wengine walisema aliwahi kuishi naye maeneo tofauti tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam. Licha ya hayo yote, lakini hakuna aliyejitokeza na kudai alimfahamu au anamfahamu aliyekuwa mume wake. Wote walionekana kupoteza kumbukumbu ya maisha yake yote na watu wake wa karibu. Mitandaoni ukazuka mjadala, yu wapi binti wa mwanamke huyo? Bado anaishi na baba yake huyo au alilelewa na watu wengine kama alivyoomba mama yake? Ukawa mjadala wenye maswali ambao hakukuwa na majibu yake. Wakati mijadala hiyo ikiendelea mtandaoni na sehemu mbalimbali ya mikusanyiko, maeneo ya Mnazi Mmoja Manzese, kulikuwa na misiba ya watu wanne, watatu wa familia moja na moja kutoka familia rafiki. Kwa kuwa familia zilizofiwa na msiba zilikuwa na ukaribu, wazazi waliamua kuomboleza pamoja. Ikachaguliwa nyumba moja kwa ajili ya kushughulika na mambo yote yanayohusu misiba. Nyumba hiyo ilikuwa ni ya Bwana Kinoga Manumbu. Watu wengi walimiminika msibani, huku kila mmoja akisema lake kwa namna alivyoona ni sawa. Makundi ya vijana, wazee na akina mama wote walizungumza matukio yaliyowakuta ndugu zao hao hadi kufikwa na umauti. Lakini penye wengi hapakosi na mengi pia. Licha ya kuwa kusikitika kwa matukio hayo ya kinyama, lakini wapo waliopata nguvu ya kuhoji wao kwa wao ni nini sababu ya mauaji hayo na nani aliyefanya mauaji hayo ya kutisha. Katika maswali hayo, wajuaji wa kuyajibu huwa hawakosekani, hasa kwenye mkusanyiko mkubwa. Wapo waliohisi sababu ni visasi, wengine walidai pengine ni kukomoana kwa wafanyabiashara waliozidiwa mbinu na hawa Bwana Ombeni Majaliwa pamoja na rafiki yake Kinoga Manumbu. Yote 9 10 ni pale baada ya watu walioonekana kuifahamu familia ile japo kidogo walipozungumzia jambo gumu ambalo hakuna aliyelitarajia, hasa kwa watu waliokuwa wamehudhuria msibani bila kuwajua wahusika. Wao waliletwa na ukubwa wa taarifa za tukio la watu wanne kuuawa kwa nyakati tofauti ndani ya jiji. Hawa vijana walikuwa wanasumbua sana hapa mjini, alizungumza kijana mmoja aliyekuwa amesimama pamoja na vijana wenzake ambao kwa kuwatazama hawakuwa na umri zaidi ya miaka 30 na wengi wao walionekana kufahamiana. Kuna watu wamepumua kwa hawa jamaa kuzimishwa, tena pengine walikanyaga waya wa umeme na walilipuriwa. Mwingine alidakia na wenzake walicheka kwa sauti ya kugugumia ili wasivute watu wengine kwenye mjadala huo. Tena huyu Sadiki ndo alikuwa kiboko kweli kweli, akimtaka mwanamke wako anamchukua tu kwa lazima, na wakifanikiwa kumchukua iwe kwa nguvu au hiari, wanaenda kufanya mapenzi kwa kumchangia na rafiki zake. Mwingine naye alidakia huku akimalizia kwa kumtaja mmoja wa mabinti waliowahi kuingia anga za Sadiki na kuishia kubakwa na kaka zake. Wacha we, kwa hiyo ndo ilikuwa kazi yao kumbe? Mwingine alishangaa. We unaishi wapi mwenzetu? Manzese yote hii huko Kinondoni, Temeke na maeneo mengine ya kula bata. Wanafahamika kwa anasa zao na ubabe wao. Yaani wao kukutolea bastola ni kitu cha kawaida.
Ilikuwa kubaka wanawake ndo usiseme. Aisee, kumbe. Walikuwa waguswi na polisi wala mgambo. Ukiwashitaki tu kesi inakugeukia na usipojichomoa unaishia Segerea mzee. Walikuwa wafai sana hawa jamaa. Lakini tujiulize, kwa nini wafe siku moja? Hawa itakuwa waliyakanyaga sehemu na wamevuna walichokipanda. Hapana, mimi nakataa. Hawa jamaa dawa waligeuza mali ya bibi yao na waliogopeka kila mahali. Nahisi ni kale kabiashara kao kale. Ah, inawezekana kweli. Hao wenzetu waliuza hadharani bila uoga kabisa. Polisi waliwashika kiasi kwamba walikuwa hawaoni uuzaji wa dawa za kulevya hadharani. Ukiachana na polisi, ina maana hata wazazi wao walikuwa hawaoni waliokuwa wakiyafanya vijana wao. Sasa wewe kama mzazi anakuja kumpiga mikwara polisi kwa sababu amekukamata kwa wizi ama kubaka na anasababisha polisi wanafukuzwa kazi, unategemea watoto wafanye nini? Lakini sinasikiaga hiyo ni biashara ya familia. Oho, sasa wewe huko unakoelekea, sisi hatuna nauli za kuja Segerea kukutembelea. Walijikuta wakicheka baada ya kauli hiyo, huku mjadala ukihama rasmi na kuingia mjadala mwingine. Kitu kimoja ambacho hawakujua ni kwamba soga zao zilikuwa zimelifikia sikio la Constable Tito ambaye alikuwa hatua tatu pembeni yao akiperuzi hili na lile mtandaoni. Licha ya kupeluzi muda wote wa maongezi ya jirani zake, sikio lake lilikuwa hai muda wote na akili yake ikawa na kazi ya kuhifadhi yote yaliyobebwa na sikio lake. Habari alizozisikia kutoka kwa vijana wenzake hazikuwa habari za kwanza kwake tangu alipofika msibani. Alishasikia mengi, lakini ya muhimu aliyoyachukua ni kuhusu tabia za wale vijana. Walionekana kuwa enzi za uhai wao walikuwa wabakaji wenye viburi kwa nguvu ya pesa, walevi wa pombe na dawa za kulevya. Lisemwalo lipo, lakini nani aliwapa kiburi kiasi hicho vijana wadogo namna hii? Alijiuliza huku akipiga hatua kujiweka mbali na wale vijana kwa kuwa hawakuwa na jipya la kuvutia. Aliendelea kutafuta ya walimwengu kuhusu waliofiwa na waliouawa. Wakati Constable Tito akihangaika kuziwinda taarifa zitakazoweza kuwapa mwanga kwenye harakati za kuanza uchunguzi wa mauaji hayo, upande mwingine hapo hapo msibani kulikuwa na mtu akiwa mawindoni. Sehemu ya 6 tunaishia hapo katika riwaya hii inayokwenda kwa jina la Jitu. Tukutane sehemu ya 7 tufahamu kilichoendelea.